Hiki ni kipindi cha maandalizi ya timu kuelekea msimu mpya, na tayari kwa Tanzania Azam FC wameshakwea pipa kuelekea pale Tunisia ambapo wanaanza maandalizi ya msimu mpya, na timu imeshawasili Tunisia na leo ni siku ya kwanza kambini. Mpenja TV hatujataka kukaa kimya, tumezungumza na afisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hasheem Ibwe kutufahamisha kiundani siku ya kwanza ikoje, hali ilivyo kwenye kambi huko Tunisia, pasina kusahau hali ya hewa, safari ilikuwa ngumu kiasi gani, mipango yao kwenye kambi hiyo na kuhakikisha msimu unaofuata wanakuwa bora kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, nazungumza na Hasheem Ibwe moja kwa moja kutoka Tunisia. Mimi niko hapa makao makuu ya Mpenja TV Dar es Salaam, tufahamu kiundani namna ambavyo hali ilivyo huko Tunisia. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Tuko pia na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa sana. K4S Security, wataalamu wa ulinzi pia tuko nao wakitupa ulinzi madhubuti hapa Mpenja TV, ambapo sasa rasmi naungana na Hasheem Ibwe under 17 kutoka pale Tunisia atuambie maandalizi yao siku ya kwanza kambini imekuwaje. Tumsikize Hasheem Ibwe hapa, tuna mengi ya kufahamu. Karibu sana Hashim. Mmefika Tunisia na tayari mmekwisha kuanza maandalizi ya msimu mpya. Utueleze safari ilikuwaje na kikosi kimefika, hali ikoje huko Tunisia?
Nadhani tumekuwa na safari nzuri sana kama timu na ni safari ambayo ni ya muda mrefu kidogo, kwa sababu kama ambavyo unajua hakuna ndege moja kwa moja za kutoka Dar es Salaam kuja Tunisia. Kwa hiyo ilibidi kwanza tupite Dubai, tukalala usiku mmoja Dubai, na baada ya hapo ndo tukaendelea na ratiba zingine.
Okay.
Kikubwa zaidi tumewasili salama, tuko eneo zuri, miongoni mwa maeneo mazuri ambayo ni kama kilomita 140 hivi kutoka mji wa Tunis. Ni eneo la kitalii ambalo liko karibu na mataifa kama Italia, Ufaransa na Hispania. Na ndiko ambako tumekita mizizi hapa kwa ajili ya kambi ya siku 21. Na hivi ambavyo tunazungumza mimi na wewe tayari zimebaki siku 20, kwa sababu siku ya leo tayari imetumika vizuri asubuhi kwenye session ya muda wa saa 4. Na imekuwa ni wakati mzuri sana kwa kocha ambaye kwa hapa Sousse inakuwa ni siku yake ya kwanza, lakini kwenye mwendelezo wa kambi yetu inakuwa ni siku ya 20, ni siku ya 6 ambayo tunaitazamia kukamilisha hizi siku 20 jumlisha. Otherwise kikosi chetu kina hali nzuri sana, wachezaji wote wana morali ya hali ya juu. Kuna baadhi ambao walikuwa hawajajiunga na kambi bado, lakini tunawatarajia waingie hapa kambini leo, akiwemo Ali Ahmada na Dani Amoa. Lakini pia tunamsubiri mchezaji wetu mwingine ambaye tulimwacha Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo, Lusajo Mwaikenda, naye atajiunga na timu muda si mrefu akiwa sambamba na daktari wa timu Dr. Mwanade Mwankemwa.
Sawa, mashabiki wa Azam FC na wadau wa soka wanatamani kujua tangu leo nikimaanisha kuanza session ya kwanza mkiwa kwenye maandalizi ya kuelekea msimu mpya, nini ambacho Mwalimu Yusuf Dabo amezungumza kwa uchache na timu kiujumla kuanza kile kipi ambacho yeye Mwalimu Yusuf Dabo anataka kuwawekea wachezaji na kuhakikisha msimu unaofuata mnakuwa bora?
Kocha wetu Dabo kwanza ni mtu muungwana, ni mtu ambaye amenyooka sana na alikuwa mpole wakati wa amejiunga na timu, akawa mpole vivyo hivyo mpaka msimu umemalizika, lakini tumeiona aggressiveness yake kwenye kutengeneza timu hasa kwenye hizi siku 6, 5 za Dar es Salaam na moja ya hapa Sousse hii leo. Tulikuwa na session ya saa zisizopungua 4 kwenye session ya asubuhi, na dozi ya asubuhi ndio dozi ambayo itatoka pia jioni. Kocha ameridhika na utimamu wa wachezaji wake kwa vile ambavyo waliwaacha na tangu ambako wamefanya session ya mwisho kule Dar es Salaam. Na kuna challenge ambazo anazifanya mazoezini kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mtu kwa nafasi yake, ambaye atamshawishi zaidi maana yake ndio yuko kwenye nafasi nzuri. Lakini pia makocha wasaidizi ambao wamekuja nao ni watu ambao wamekuwa wakimsupport sana. Yeye mwenyewe kwa upande wake ameridhika na kile ambacho anakiona kutoka kwao. Tuna imani kwamba tuna timu ambayo hakuna mtu atatamani kukabiliana nayo muda wowote hivi karibuni.
Sawa. Hashim, tunafahamu kipindi cha pre-season timu huwa zina mipango sehemu ambayo inaenda kufanya maandalizi.
Kwenu Azam FC tutegemee kuona mechi yote ya kirafiki ambayo mtacheza kipindi hicho mkiwa Tunisia kwa ajili ya kujijenga zaidi kuelekea msimu unaofuata?
Kwa mujibu wa kocha na viongozi ambao tuko nao safarini, tunategemea kuwa na michezo ya kirafiki isiyopungua minne, na yote itakuwa ni michezo ya timu ambazo zimecheza Champions League msimu uliopita na Confederation Cup. Na Mungu akipenda, mchezo wetu wa kwanza utakuwa Ijumaa hii ambao tunacheza na Al Hilal Omdurman ya Sudan, ambao na wenyewe wako hapa kwenye eneo ile ile ambalo tumeweka kambi. Kocha Ibenge jana alitutembelea kambini hapa kutusalimia na kutujulia hali, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zina mahusiano mazuri. Kama unakumbuka wao walikuja Dar es Salaam, tulicheza pia pamoja na wao mchezo wa kirafiki na tukapata wote chakula cha jioni. Ni sehemu ya football na mpira wa miguu ulivyo. Kwa hiyo huo ni mchezo wa kwanza, lakini kocha pia ametanabaisha kwamba dhamira yake ya kucheza dhidi ya Esperance de Tunis itakuwa ni mchezo wa wiki inayofuata, then pengine tutacheza na SF Sfaxien, lakini pia tunawategemea wenyeji wa hili eneo US Monastir ni miongoni mwa timu ambazo tunacheza nao. Sasa ukiangalia kwa aina ya timu ambayo tunaitengeneza, mwalimu tuliokuwa naye na mahusiano ambayo tuko nayo na hizi timu, unaweza kufanya evaluation mwenyewe kwamba hii ni timu ya aina gani ambayo Azam Football Club inakwenda kukutana nazo, lakini pia itakuwa pengine ni tutakuwa tumepata maandalizi bora kiasi gani. Na ndio lilikuwa lengo na dhamira halisi ya sisi kuja kuweka kambi Tunisia, kwa sababu dhamira ilikuwa juu ya hizo timu zimeonyesha ushirikiano wa hali ya juu, na inshallah kama mipango itaenda ilivyopangwa, basi hiyo ndio michezo ambayo tunaitegemea mpaka sasa.
Sawa, Hashim, nikikunukuu kwenye maongezi yako ya mwanzo, umetueleza kwamba Mwalimu Yusuf Dabo kwenye session zake ambazo anafundisha kipindi hichi cha kuelekea msimu unaofuata ataangalia nyota ambao watamfaa. Kwa tafasiri fupi kwamba kuna uwezekano baadhi ya nyota ambao hawatamfaa Mwalimu Yusuf Dabo hatutawaona msimu mpya pindi ambapo Azam FC itaanza kucheza michezo ya mashindano, ama kuna kitu chochote hapo ambacho unaweza kuweka sawa?
No, ambacho kinaendelea ni ule ushindani wa ndani mazoezini na vile vi challenge vidogodogo ambavyo mwalimu anavifanya mwenyewe binafsi, kwamba kwa nafasi ambayo anacheza mchezaji kama Feisal Salum, na uhakika unaweza kufika sehemu fulani, una uhakika unaweza kufanya hichi kitu fulani, usikichelea kufanya kuna push up kidogo, lakini ukifanya kwa usahihi mwalimu atakuita, atakukumbatia, mtazungumza, mtapiga story.
Ah, okay.
Sasa inatia wivu kwa wachezaji wengine, lakini pia inatia hamasa kwa wachezaji wengine kwamba kumbe nikifanya vizuri nakuwa na bondi nzuri na mwalimu na kuna sehemu tunaweza kufika na kuachieve haya malengo ambayo nimejiwekea kama mchezaji. Kwa hiyo so far ndicho ambacho kinaendelea kwenye kambi yetu, na tunategemea kuwa na session nyingine pia jioni. Dozi ni kutwa mara tatu.
Okay. Jibril Sila ameipenda Tunisia.
Miongoni mwa wachezaji ambao wana hamu na shauku kubwa ya kufika hapa ni Jibril Sila ambaye anawasili leo mchana na tayari hivi tunavyozungumza anatoka airport akiwa na mratibu wetu wa timu kuja kwenye kambi ilipo, kwa sababu ni umbali kidogo. Makadirio ya kutoka kambi ilipo ni sawa na kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini ni mji wa kitalii, ni mji mkubwa, ni mji mzuri. Baadaye kwenye social media zetu tutashare hoteli ambayo tupo, tutashare mazingira ambayo tunaishi na vitu vingi. Kuna package maalum tumewaandalia Watanzania wajue kwamba Azam Football Club sio timu ya mzaha mzaha. Kwa hiyo tuko tayari, Sila amepapenda, lakini aliyepapenda zaidi ni Feisal Salum amepapenda sana, anasema panafanana na nyumbani Zanzibar, na ndio maana yuko comfortable na vile vitu ambavyo anavifanya uwanjani.
Tunaomba picha tuzione mapema Hasheem Ibwe. Tumezoea timu zikienda kambi tunapata picha ya sehemu ambazo mmefikia. Ni hoteli ya nyota ya hadhi 5 ama hadhi ngapi?
Nilikwambia mwanzo kwamba eneo ambalo tumeweka kambi ni eneo ambalo lina hadhi ya nyota 5 na ni eneo ambalo linakutanisha raia wa mataifa tofauti tofauti kutoka Ufaransa, Hispania, kutoka Italy pia. Kwa hiyo ndio maana tunajimwaya mwaya, tunajimwambafai, tuko kwenye kuwatengenezea watu kitu kizuri ambacho hakitakuwa kina maswali ndani yake.
Akiangalia mara moja mtiririko wa video na picha tutakazoachia, atakuwa anapata picha halisi ya kwa Azam Football Club wako eneo gani na wamelenga kufanya nini zaidi.
Sawa, nikushukuru sana Hasheem kwa wakati wako mdogo. Tunawatakia kila la kheri kwenye maandalizi ya msimu mpya na iwe kheri pia mkirejea Tanzania kuanza michezo ya mashindano.
Nashukuru sana Diego, ambie nyumbani Tanzania anawasalimia.
Umemsikia afisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hasheem Ibwe under 17. Tumezungumza naye hapa tangu tumeanza mpaka kufika ukomo. Kubwa ilikuwa tueleze namna ambavyo maandalizi yalivyo huko Tunisia, siku ya kwanza kambini imekuwaje, safari imekuwa vipi, na kocha Yusuf Dabo anazungumza vipi na wachezaji kuhakikisha anatengeneza kikosi ambacho msimu unaofuata watakuwa na msimu mzuri kweli kweli. Umemsikia Hasheem Ibwe hapo namna ambavyo ametueleza kiundani kabisa. Pasina shaka sasa utakuwa unafahamu nini ambacho kinaendelea Tunisia na kwa uzuri kweli kweli. Kazi yetu Mpenja TV kukusogezea taarifa za kimichezo zenye nguvu na weledi wa kimataifa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Tunapewa nguvu kubwa na UBA Ujiji Broadcasting Academy, chuo ambacho kinapatikana pale Kigoma mjini. Fika Kigoma mjini pale kwenye jengo la shirika la nyumba la taifa chuoni, unapata fomu ya kujiunga chuo hicho ili uwe mwandishi wa habari bora kama ambavyo sisi Mpenja TV tuna weledi wa kazi na tunafanya kazi hii kwa kiwango cha kimataifa. Sina la ziada mwanamichezo, nikushukuru sana, asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.